Umezitolea wapi?
Ah. Nimezijuaje, si ndivyo? Kwa maana hiyo hichi nachokizungumza ni cha kweli. Ni ukweli mtupu. Unafahamu mwanangu yuko wapi? Ha? Si ndio? Haya. Nielekeze mwanangu yuko wapi? Yuko wapi mwanangu?
Ina maana
Na baba yangu mimi.
Wamefanya nini?
Wamemteka Njiti.
Wamemteka Njiti? Kivipi? Eh? Inawezekanaje? Eh? Inawezekana vipi?
Wamemteka ili kufufua maiti ya marehemu Juma.
Ah, ah. Ndime. Hii haiwezekani. Yaani baba yako, shangazi yako, eh? Wamchukue Njiti. Kwa sababu gani? Na yeye ameyatoa wapi?
Inawezekana, Sauda.
Sina masihala kwenye hili. Mama Njiti, namaanisha hiki ambacho mimi nakizungumza. Dhambi nakoenda kuitenda hapa, ulimwengu mzima, kijiji kizima kitabaki kinanishangaa kwa dhambi ambayo naenda kuitenda hapa sasa hivi. Nachotaka ni kujua mwanangu yuko wapi. Niambie mwanangu yuko wapi kabla sijakufanya chochote kile sasa hivi.
Hizi taarifa mwenyewe nimezisikia leo tu. Sikuwa najua chochote. Nimendoka, niambie.
Kumbe hizi habari ulikuwa unazijua.
Huu ni uvumi ambao upo hapa kijijini. Lakini tu vipi kama kijiji kizima sasa kikishajua kwamba baba Njiti na dada yake ndo amemteka Njiti? Hivi mimi nitaweka wapi sura yangu? Eh? Siwezi hata kuangalia usoni. Sina hata amani ya kurudi nyumbani. Narudi vipi sasa nyumbani? Siwezi rafiki yangu. Sina amani.
Lakini Ndime shoga yangu.
Kumbe mimi siku zote nahangaika kuhusu mwanangu, naelewa kila kitu kinachoendelea. Ukanifanya mpumbavu, ukanifanya mjinga, mtu ambaye sieleweki sasa hivi naonekana kama mjinga, nimemtupa mwanangu, sijui nimemweka mazingira gani, kumbe unajua kila kitu ambacho kinaendelea. Manjeti, natoa miguu yangu hapa na miguu yako pia. Nipeleke kwa hao mbwa wenzio ambao wapo huku, waniambie mwanangu yuko wapi. Naomba tutoke hapa sasa hivi. Twende basi.
Mimi nakuomba upunguze pressure. Yaani haya mambo ya kuwasikia tu mtaani sio vizuri kuyachukua na kuyaamini, kwa sababu inawezekana ikawa kweli, lakini vile vile inawezekana isiwe kweli. Kwa hiyo unapoyachukulia haya mambo, yachukue kwa tahadhari, kwa sababu baba yako na shangazi yako wakijua ulichukua haya mambo ukawasema vibaya, alafu ikawa sio kweli, utawatazama vipi? Eh? Si ni aibu? Kwa hiyo mimi nikuombe tu shoga yangu, kuwa na amani. Kuwa na amani kabisa, ili jambo tulipeleke taratibu taratibu mpaka tukapojua ukweli wote. Si unanielewa vizuri shoga yangu?
Lakini sina amani tena ya kurudi nyumbani. Siwezi. Na sijui hata nitaangalia vipi usoni.
Ni kweli unavyosema, na najua kwamba unapopata jambo kama hili lazima ujisikie vibaya. Lakini mimi nikuombe tu, mimi ni shoga yako, mimi ndo msiri wako, mimi ndo kila kitu chako. Shida yako ya kwangu, siri yako ya kwangu, siri yangu ya kwako. Kwa hiyo kama ujisikii kwenda nyumbani, unaweza ukakaa hapa, tukakaa pamoja. Ukijisikia sawa unaweza kaenda. Unasikia shoga yangu?
Sawa.
Basi kuwa na amani.
Asante. Asante Sauda.
Nyamaza.
Uchawi baba na mamba pona Gwalimbo nagina zaramanda Zaramanda Gwalimbole zaramanda.
Njiti mwana marunda utokoni minanga.
Mambo vipi?
Poa vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Da kweli nakuona. Nakuona huko poa. Da ise. Ila semeni. Ah, mwenzio mimi na huyu hapa.
Wewe tena auishiwi majambo hapa kijijini. Ehe. Ah, leo kuna jipya gani tena?
Da kweli. Hivi ulifanikiwa kuja kwenye msiba wa kina Ndimi?
Yes, pale chini ndio nilifika.
Ulikuja?
Ndio. Na nikashughulika vizuri.
Ah, ama kweli. Ila usichokijua Juma hajafa.
Wewe. Juma yupo? Hajafa?
Kweli mimi nakwambia hivyo. Na hata ile siku ambayo tulikuwa tumeenda kuzika, tumezika mgomba.
Inawezekanaje?
Hiyo inawezekana. Na hizi taarifa manake na kuelekeza wewe tu, na kuna kitu kingine nimekisikia kiundani.
Yanaongera.
Ah. Yaani limekuwa ni jambo zuri sana kuweza kukutana mimi na wewe. Hivi Ndime, mimi naomba nikuulize swali moja. Mimi unanichukuliaje? Yaani unanichukulia ni kama mpumbavu mmoja ambaye hamnazo, sina akili. Yaani unanichukulia kama boya vile. Si ndivyo? Nisikilize. Yaani wewe na huyu mwenzio leo nataka niwatembezee kichapo kiasi kwamba kama mtanishangaa.
Mama Njiti. Kuna nini kwani?
Hivi kuna taarifa za kupotea kwa Njiti?
Ndio bwana, taarifa tunayo. Si tunajua wote hapa kama Njiti amepotea.
Sasa usichokijua, Njiti yupo.
Wewe usiongee kwa sauti ujue watu wakaja wakakusikia. Wapi?
Na akachukuliwa na babake Ndime na shangazi yake.
Hii ni nzito sana. Kwanza inawezekanaje? Mimi sielewi.
Hicho kitu mbona kinawezekana? Kwa hapa kijijini inawezekana.
Kashajua?
Hapana. Hajajua ila
Ila nini? Na ni kitu gani hicho ambacho mnasema kwamba mimi ni nini ambacho sijakijua mpaka sasa hivi? Afu nyinyi wapuuzi, kuna kitu ambacho mimi mnanificha. Ninachokihitaji hapa sasa hivi, naomba kujua mwanangu yuko wapi. Wanaelewa Ndime?
Atakuwa kashajua. Umemwambia Mama Njiti? Sasa mimi nafanyeje jamani?
Ndime. Wewe mwambie tu ukweli. Mwambie tu ukweli.
Yaani ni bora mniambie ukweli, kwa sababu kitu ambacho nimezamiria kukifanya siku hii ya leo.
Labda nikusii kitu kimoja. Hizi taarifa nazijua mimi na wewe. Nikizisikia hapa mtaani zinazagazagaa, mimi sitaki.
Kweli mwenzangu, hizi taarifa nzito. Kwanza hapa nilipo tu mwenzio naogopa. Yaani hata sielewi. Haya mambo yanakuwaje jamani hapa kijijini?
Nisiseme sana baba. Mimi naondoka. Ila hizi taarifa hizi ziishie kwako.
Ulimwengu mzima hapo tabaki ukinishangaa. Si mnanielewa?
Sawa, sawa. Mimi hapa nakwambia ukweli, nakwambia ukweli kuhusu Njiti.
Nyinyi, yani leo sicheki na kima yoyote. Twende kwenu.
Vioge.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Niambie ndugu yangu.
Fresh kabisa ndugu yangu, vipi lakini?
Naona amani ipo.
I see. Uko vile kabisa.
Mimi niko poa.
Sasa.
Ila sema sasa na taarifa zako nimezipata na naamini hizo taarifa zako zimeenea hapa kijijini pote hapa. Ah, see.
Taarifa gani?
Ah, tumepata taarifa bana. Si unamfuatilia Semeni yule bwana?
Ah, hamna ndugu yangu mwanangu. Si unajua mimi sipo huko kabisa. Kwa sababu gani unajua nakwambia mimi naenda hapo mtaa kati. Kuna vijana kama watatu ndio kuwachukua nataka niwapeleke kule shambani kwangu akanipalilie shamba langu. Sipo huko bisi endi huko unakosemea wewe ndugu yangu.
Ah, ise. Labda mimi nikushauri kitu mwanangu. Unajua siku zote sasa ndo kila kitu. Sijui unaelewa? Oh, tafuta hela mwanangu.
Huyo mwenyewe semeni unayemfuatilia wewe huyo bila sasampa, yani wewe sio chochote, sio lolote mwanangu. Ila ukiwa nazo mbona mwenyewe tu, yani ile templale tu ndugu yangu, tafuta hela kwanza, afu vitu vingine vitakuja. Fanya hivyo mwanangu.
Haina noma ndugu yangu.
Au sio?
Sawa sawa.
Oh, tafuta hela mwanangu.
Sawa, haina shida.
Baridi, mimi ngoja niingie zangu hivi kwanza, si unaelewa?
Poa mwanangu. Ila mimi si unavyonifikiria sio ndugu yangu.
Hamna noma baba.
Haya poa. Mbona mshikaji, mbona anachosema ni kweli kabisa. Ama kweli natakiwa nitafute pesa. Pesa ndo kila kitu. Bila pesa dalilika haki ya Mungu.
Wenyewe. Wenyewe. Wenyewe.
Karibuni.
Huyo mzee yuko wapi?
Yuko huko nyuma.
Karibuni.
Hivi wewe mama pamoja na wewe mzee mmekuwa mkituangalia mara zote wakati tunapitia maumivu, si ndivyo? Na machozi tunawatoa kwenu akawa ni furaha. Mtegemea ukweli mtauficha mpaka lini?
Unaongelea kuhusu nini? Hebu funguka nikuelewe. Sio unaongea ongea tu ovyo ovyo. Shida nini?
Ninachokitaka hapa kutoka kwenu, nahitaji mwanangu atolewe hapa nje sasa hivi.
Hivi unamuelewa anachokisema?
Usichokielewa hapa ni nini? Eh? Halafu we mama, siku ile ukaja ukajifanya kama vile haujui chochote. Kumbe unajua kila kitu, si ndio? Eh? Kwa kumbe mwanangu unaye wewe, si ndio eh? Nachotaka ni mwanangu. Yaani namtaka mwanangu sasa hivi.
Ndime, umeamua kusaliti familia yako?
Hapana. Shangazi na baba, kiukweli mimi sijapenda mchomfanyia Njiti na kuhifadhi maiti ya marehemu kaka Juma mpaka leo bila kuizika.
Nadhani hapa baadhi yenu hamnifahamu. Na mimi ndio chanzo cha haya yote kujulikana. Kama si mimi, hakuna mtu yeyote angeweza kufahamu siri hii. Na ndio maana nikasitisha Njiti asitolewe kafara. Kwani kilio chake Njiti kimenisikitisha sana. Na ndio maana nikaamua kumsaidia. Na hata pale kwenye mti anapopenda kwenda kukaa, sisi pale ndio makazi yetu. Nikashawishika sana kumsaidia Njiti, kwani ni mtoto mzuri sana. Alafu nyie mnafahamu mlipomweka Njiti. Sasa nawaamrisha kuanzia sasa, wapeni mtoto wao.
Naomba nimnisamehe.
Wazazi wangu, moyo utafsiri upendo kwa kila mtu. Kwa nini nyie mlikosa upendo eh? Na hii jamii ambayo inatuzunguka. Kiukweli mimi nimeumia sana.
Kumbe damu yangu mimi mlizamiria kuitoa kafara. Ninachokihitaji ni mwanangu apatikane hapa akiwa mzima.
Njiti si damu yako.
Anaongera. Mama Njiti analia pembeni ya mlango, akiita jina lake kwa sauti ya uchungu. Nguo zake bado zipo pale alipoziacha, na kimya cha nyumba kinamchoma moyoni. Alikuwa akicheka, akicheza uwanjani, leo upepo tu unapita bila sauti. Moyo wa mama